Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Wakizungumza wakati wakipokea msaada wa vitu mbalimbali kutoka kwa mdau wa maendeleo Mhandisi James Jumbe katika kituo hicho cha Agape kilichopo manispaa ya Shinyanga, afisa maendeleo ya jamii wa kituo hicho na mwanafunzi wanasema.
Kila siku lazima watoto waache masomo waende porini kutafuta kuni, na kule ni maeneo hatarishi. Kwa hiyo, kwa ahadi za mheshimiwa akituwezesha majiko ambayo yanatumia nishati rafiki, itakuwa ni ukombozi mkubwa sana, kwa sababu unaokoa afya za Watanzania wengi pamoja na hawa watoto. Lakini pia inatusaidia sisi kutokuharibu mazingira.
Ninachokiomba ili tuweze kupatiwa nishati safi ni kwamba tumepitia changamoto nyingi sana katika utafutaji wetu wa kuni. Tunaweza tukafika kwenye pori la mtu tukatafuta kuni akatukamata, inamaanisha hapo tayari anatunyang'anya kuni na tunarudi nyumbani bila kuni.
Akijibu hoja hiyo ya kupatiwa nishati safi, Mhandisi James Jumbe amesema katika kuunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mabadiliko ya teknolojia ya matumizi ya nishati safi ya kupikia, ameahidi kutatua changamoto hiyo.
Sababu mtoto anapotoka anaenda kukusanya kuni, kwenye mazingira kukusanya kuni huko pia tunaweza tukakaribisha majanga mengine. Tunaweza tukawa tumemtoa huko tukiamini huko hapa mahala salama, akaenda kukusanya kuni huko pembeni akakutana hata na watu wengine ambao wana nia ovu, akakutana na vitendo vingine vya kikatili. Kwa hiyo mimi binafsi nimeipokea hii changamoto na ahidi tutawawezesha waweze kutumia nishati salama.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa taasisi ya wanawake Laki Moja Ana Scholastica Ndagiwe amewataka wadau wengine kujenga desturi ya kusaidia makundi maalum.
Tumewasikiliza watoto hawa wanapika wenyewe. Kama inawezekana wadau wengine wakajitolea hata kumleta mpishi ambaye analipwa hata 50,000 kwa mwezi ili watoto hao wapikiwe wale. Hawa watoto wanasoma, wako primary, wako sekondari. Kwa hiyo muda mwingi wanakuja kupika, lakini pia kwenda kujiandaa kwa ajili ya kuleta nini? Kuleta kuni.